Swala la mkataba kwa siku za hivi karibuni limekuwa likizua mzozo mkubwa sana. Watu wengi wamekuwa hawajui taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili kuingia mkataba au makubaliano na mtu na mtu ama kampuni. Sasa Daily News Digital tumekutana na mwanasheria, tumeamua kuzungumza naye ili kujua taratibu ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili kuingia mkataba, lakini pia nini ambacho kinaweza kupelekea mkataba kuvunjika ama kuvunjwa. Hayo ni mengine mengi ambayo tumezungumza naye, lakini yako mengi ambayo ameyafafanua vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya mkataba. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana, na huu ni wasaa mwingine wa kujifunza na kufahamu yale ambayo ulikuwa hujui kuhusiana na mikataba. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Sasa twende tukazungumze na mwanasheria ili apate kutupa elimu hii nzuri na muhimu kwa ajili yako wewe na mimi na mtu yoyote yule ambaye anatarajia kuingia kwenye mkataba au yuko kwenye mkataba na pengine anaona mikataba inamsumbua. Sasa hii itakuwa ni elimu nzuri kutoka kwetu kwenda kwake ili aweze kujifunza vizuri na nini anatakiwa kukifanya.
Kwa majina yangu naitwa Boniventure Anduru, ni afisa wa sheria kutoka ofisi ya G&S Advocates Associate iliyoko kule Ubungo.
Afisa, tumekuwa na mkanganyiko huu kwenye masuala ya sheria, kitu ambacho kimetufanya sisi tukakutafuta wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao mnazichambua na kuzidadavua vizuri kabisa hizi sheria. Labda utupe elimu kidogo, ni taratibu gani ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ili kuanza kuingia mkataba aidha na kampuni ama baina ya mtu na mtu ama kitu chochote yani ambacho kinahusiana na mkataba. Taratibu gani ambazo mtu anatakiwa kuzifuata?
Kwanza, mikataba yote inatakiwa ifate misingi ya sheria mama ya mkataba ambayo ni sura ya 345 ambayo inazungumza kwamba mikataba yote lazima iwe katika misingi fulani. Kwa mfano, kama mtu akitaka kuingia kwenye mkataba wowote ule kama ulivyozungumza, kwanza lazima awe ni mtu ambaye ana akili timamu, awe ametimiza umri wa utu uzima, japokuwa kidogo swala la umri kuna sheria zingine zinatambua miaka 18, zingine zinatambua miaka 17, lakini kimsingi iwe tu awe ni mtu ambaye ni mtu mzima. Lakini pia inazungumza kwamba mikataba, ili uingie mkataba, lazima ile mikataba iwe katika misingi ya kisheria, kwa maana ya kwamba isivunje au isiwe kinyume na misingi ya sheria za nchi. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba ni muda gani ambao mkataba huu unafika mwisho. Lakini bado pia unatakiwa ujue, kwa mfano kwa mwajiri au kwa mwajiriwa, lazima kuna kipengele ambacho kitazungumza kwamba utapokea kiasi gani cha fedha kama mshahara. Je, kuna marupurupu katika hiyo? Je, nani mazingira yako ya kazi yanakuaje katika unapoingia katika mkataba huo? Na je, katika ile kipindi chote cha ufanyaji wa kazi, kwamba anakuhakikishia nini mwajiri wako, ili kwamba isije ikatokea tu kwamba mmekubaliana katika mkataba, kumbe katika mkataba ule anaweza akaamka asubuhi akakufukuza kazi na hujajiandaa kwa chochote, ukakubaliana naye katika mazingira kama hayo. Sasa mwisho anakufukuza kazi, ndo unaanza kushangaa tena, vipi tena huyu mbona amenifukuza kazi? Kumbe ulikubaliana katika mkataba. Kwa hiyo katika mikataba lazima mtu awe makini katika mazingira kama hayo.
Lakini tumeona kuna matatizo mengi sana huwa yanatokea katika mikataba. Mwingine utasikia kipengele hiki mimi sikukubaliana nacho, kipengele hiki imekuwa hivi, imekuwa hivi. Taratibu za kupeleka complain kuhusiana na vipengele muhimu kwenye mikataba baada ya mtu kusaini mkataba huwa zinaruhusiwa au ndio kisha saini inakuwa imetoka hiyo?
Kwanza, ili kuingia kwenye mkataba lazima, kwa sababu mkataba kimsingi ni makubaliano. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mkataba ni lazima mkubaliane juu ya mkataba husika, kwamba tumekubaliana kwamba kipengele hiki kiwe hivi. Wote mnakubaliana kwamba sawa, nimekubaliana na upande wa pili na wenyewe wanakubaliana kwamba kipengele hiki tutakifanya katika mazingira fulani, atakubaliana nacho. Nikupe mfano. Kabla ya kuingia kwenye mkataba, labda kwa mfano wa kazi, labda kuna kipengele kinachozungumza kwamba mwajiriwa Ataingia kazini labda saa 1:30 na kutoka saa 9:30. Kwa hiyo yule mwajiriwa akisoma kile kipengele akakubaliana nacho, moja kwa moja itajulikana kwamba amekubaliana nacho bila kuwepo shuruti yoyote, kwamba mtu amemshurutisha kwamba tukubaliane katika kipengele fulani. Kwa hiyo ni uhiari wa mtu wa kukubaliana. Sasa unapokwenda kuusaini ule mkataba, maana yake ni kwamba umeusoma vizuri na umeuelewa ule mkataba, na ndio maana ukafanya nini? Ukasaini. Sasa ukisha saini, maana yake umefungwa na ule mkataba. Kwa hiyo utatekeleza yale yote yaliyoko ndani ya mkataba. Pale ambapo hautatekeleza, ndio inahesabika kwamba umevunja mkataba, kwa sababu yale makubaliano ambayo mmekubaliana, upande mmoja haujatekeleza yale makubaliano. Hapo ndipo tunasema umeuvunja mkataba.
Labda utuelekeze tena taratibu za saini kwenye mikataba huwa zikoje? Yaani ni nani na nani anatakiwa kusaini kwenye mkataba, licha mbali na yule ambaye anaingia naye mkataba, yani labda kampuni, kunatakiwa kuwe na saini ya nani na nani na nani ili kuufanya mkataba uonekane sasa huu mkataba ni valid sasa hivi.
Ili kwamba uonekane kwamba huu mkataba ni valid, ni kwamba ukiachana na yale mengine ambayo tumeyazungumza mwanzo, tukizungumzia kuhusiana na sahihi, sahihi ni kitu cha muhimu sana katika mkataba, na sahihi inategemeana na aina ya mkataba ambayo mmewekeana. Kuna kwa mfano kama kwenye kifungu cha 9 cha sheria ya mkataba inazungumzia mkataba halali ambao unazungumzia kati ya vitu ambavyo wameviweka, wamesema kwamba kama ipo kuna kipengele ambacho mkataba utahitaji kuwepo na shahidi, basi yule shahidi naye ataweka sahihi. Lakini kama haitakuwa na kipengele cha shahidi kuweka sahihi, bado pia kati yenu nyinyi wawili mnaweza mkafanya mkataba na mkaweka sahihi nyinyi wenyewe wawili mkakubaliana. Kwa hiyo sahihi zinazotakiwa za muhimu ni kati ya yule ambaye ameweka mkataba. Kwa mfano kama tunazungumzia habari za mwajiriwa na mwajiri, kwa mfano kama mwajiri ameweka sahihi yake, na lazima iwepo na sahihi ya mwajiriwa. Kwa hiyo wote pande zote mbili lazima ziwepo na sahihi pia.
Sasa kwa upande wa kampuni, mwajiri huwa siku zote anakuwa ni kampuni. Nani anatakiwa kudondosha sasa pale saini?
Yuko mtu maalum ambaye anatakiwa kuweko kulingana na taratibu za kampuni husika, kwamba ni nani ambaye ataweka sahihi pale kwa niaba ya kampuni, na mwajiriwa pamoja anaweka sahihi kwa niaba ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo zinakuwepo sahihi mbili. Lakini kama zile taratibu za kampuni zinasema lazima wawepo mashahidi, basi sehemu za sahihi zitakuwepo zaidi ya mbili, zitakuwepo labda 4 au 3 na kadhalika, kulingana na jinsi ambavyo imeweza, ili mradi tu hazivunji sheria ya nchi.
Sasa wakati mwingine inatokea makubaliano kati ya kampuni labda ama mtu na mtu yanakuwa mengi, wakati mwingine yanakuwa na kurasa zaidi hata ya 10, 9 huko na ngapi. Kila kurasa inakuwa na vipengele vyake. Ziko taratibu za kusaini kila kurasa kama ukikubaliana na vipengele, na ziko taratibu za kusaini mkataba wote mwishoni, au huwa inakuwaje? Kwa sababu tunaona mikataba mingine unatakiwa kusaini kila kurasa ukikubaliana nayo, lakini mikataba mingine pia tunaona unasaini mwisho. Kwa mfano mikataba labda ya nyumba, ya upangaji wa vyumba na nini, unakuta mwishoni tu kabisa pale ndo unaambiwa saini yako weka hapa na nini, lakini vipengele vingine vyote utavikuta huku, na hata kama ina kurasa 6 6 7 hautasaini huko, utasaini pale mwisho. Kwenye mikataba hii ya kawaida pia utaratibu wa kusaini kila kurasa unawekwa kwa sababu gani? Labda utusaidie.
Sidhani kama kuna utaratibu huo. Ni kwamba mikataba mingi ambayo inakuwepo ni mwishoni ndo unasaini, kwa maana ya kwamba vile vipengele unapokuwa unavisoma, ndio maana tunasema ni makubaliano. Kwa mfano unaweza ukasoma ukakutana na kipengele ambacho unakiona, unaona kinakubana wewe, unaweza ukamwambia huyo upande wa pili kwamba bana, hiki kipengele kwangu mimi naona hakina mashiko kwangu, kwa hiyo hiki kipengele kwangu mimi inabidi napendekeza kiwe hivi. Kwa hiyo watakwenda kubadilisha kwenye huo ukurasa katika kipengele husika kwamba bana, huyu amekataa hivi, mnakubaliana. Ndio maana yanaitwa makubaliano. Kwa hiyo ukishasoma vipengele vyote, na haina haja kuweka nani kusaini haraka sana, kwa sababu ni swala ambalo litakuchukua muda pengine au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukaisoma na ukaielewa zaidi. Mwishoni kule ndio kuna sehemu sasa kwamba makubaliano haya yamewekwa kati ya Unazungumza sasa pale mwishoni ndo wanaweka sasa sahihi zao. Ndio.
Na labda utusaidie pia, kipi ambacho kinaweza sasa kusababisha haya makubaliano ambayo tumekubaliana, labda mimi na kampuni, mimi na mtu mwingine, mpaka tukafikia tukaanguka saini zetu na kusema sasa tuna mkataba sisi wawili. Kipi kinaweza kuyafanya makubaliano yetu kuvunjika?
Kinachoweza kufanya makubaliano kuvunjika ni pamoja na kwanza kutokutekelezwa kwa yale yote ambayo mmekubaliana kwa upande wowote ule. Kwa mfano, kama mmekubaliana kwamba kwenye mkataba huu labda mwajiriwa anatakiwa kila siku atekeleze wajibu fulani ambao yeye hajautekeleza. Kwa hiyo hapo amevunja mkataba. Kwa hiyo hajatekeleza yale ambayo wamekubaliana kwenye mkataba. Lakini pia kuna uwezekano wa mkataba kuvunjika pale ambapo yale masharti yaliyowekwa kwenye mkataba hayaendani na sheria za nchi. Tuchukulie mfano, umeweka mkataba, labda huyu mtu ana dangulo, akaweka mkataba na mtu anayejiuza, wadada wanaojiuza, wakawekeana mkataba. Ule mkataba kisheria za Tanzania sio mkataba. Kwa hiyo unaweza ukavunja, yani kwanza wenyewe unaitwa sio mkataba kuanzia mwanzo. Hata kama wameweka ule mkataba huwezi ukatekelezeka kisheria. Kwa hiyo ule moja kwa moja umevunjika tokea mwanzo. Kwa hiyo kimsingi mkataba unavunjika pale ambapo hakutakuwa mmoja wao hatatekeleza yale makubaliano ambayo wamewekeana.